Bismillah walhamdulillah wathanau lillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu unaonitazama, ni jambo zuri ikiwa utakuwa umekosa mbele za watu uje usahihishe mbele za watu, na ikiwa utakuwa umemkosea mtu mbele za watu ni vyema ukamtaka radhi mbele za watu. Siku za nyuma, siku mbili au moja kabla, tuliweza kutoa bayana juu ya mafundisho aliyokuwa akiyazungumza Sheikh Uthman Maiko kwenye hutuba yake Ijumaa, lakini ukweli umebainika ya kuwa shekhe hakuwa anakusudia shekhe yoyote miongoni mwa mashekhe zetu hapa nyumbani, na hilo ndilo ambalo tulikuwa sisi tumelibainisha kwa kuchunga heshima za wanachuoni wetu pamoja na wasomi wetu hapa nyumbani. Lakini ukweli, wallahu a'lam, na Mungu ndo mjuzi zaidi, ya kuwa kisa kile kimetokea katika ardhi ya Tanzania na shekhe mlengwa ni shekhe wa ardhi hiyo, na mwanamama yule ni mwanamama ambaye anaishi katika ardhi hiyo, ila ni mkimbizi kutoka katika nchi ya Burundi. Hivyo tunataka radhi kwa yoyote yule ambaye atakayeona kuwa tumekosea au tumemkosea, tunamwomba atusamehe kwa hilo, kwa sababu sisi ni wanadamu hatujakamilika. Walkamalu lillah, na mkamilifu ni Allah peke yake. Wa kullu bni adama khata, na kila mwanadamu ni mwenye kukosa. Na tunamwomba vile vile Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale ambayo tunayafanya kwa kujua na yale ambayo tunayafanya kwa kuto kujua. Ni kweli tunaweza tukawa tumekosa kwa namna moja, ama tukawa vile vile hatukukosa kwa namna nyingine. Ndiyo tumekosa kwa sababu wakati ilipotufikia hatukupata bayana kutoka kwake shekhe, na tunaweza kuwa hatukukosa kwa sababu jambo hili limetoka ndani ya shura. Tumeshauriana wakati lilipoingia katika grupu la maimamu na baadhi ya mashekhe zetu, ikawa fikra imetoka ya kuwa fikra zilitoka mbalimbali, mpaka fikra hiyo ya kusema kwamba atafuta nasihiwe ilitoka pia, lakini faisal ikawa imechukuliwa ya kuwa ni lazima maneno haya yarekebishwe, yasahihishwe. Hivyo tukafanya vile kwa maamuzi yaliyotoka ndani ya shura ya maimamu na baadhi ya mashekhe zetu. Hivyo tunaweza tukasema hatukukosa kwa sababu shura ndio imechukua maamuzi hayo, na kama mnavyofahamu, la yajtamiu ummati ala dalala, alisema hayo Bwana Mtume ya kuwa umma wangu haukusanyiki kwenye upotovu. Hadithun hasan kwa njia zake. Hivyo ndugu zanguni, tunarudi tena kukiri tukisema tusamehekeni, na Allah tabaraka wa taala tunamwomba vile vile msamaha, atusamehe kwa yale tuliyofanya, na hii ndo amana ya ilmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.